Karibu bwana, karibu United TZA. Kuna mchambuzi wako hapa Director Mafeelings, mdau mkubwa wa Manchester. Bwana, nataka kutoa rating zangu. Yaani safari hii siongei sana kwa sababu wamezingua Manchester. Yaani wamezingua big time. Yaani wamecheza leo utafikiri Mtibwa. Si utafikiri Kagera, Kagera nini timu ya Kagera. Yaani wamecheza hata Mtibwa anajua kucheza bwana. Siwaonee, hata Kagera nao wanajua kucheza. Mchezo gani ule pale? Mijitu unalipo mamilioni na mamilioni ya pesa afu anacheza mchezo wa kipuzi puzi namna ile bwana. Yule Onana leo mimi nampa 2. Na ana bahati sijampa 1, lakini nampa 2. Onana nampa 2 kazingua. We goli la pili lile pale. Yaani unaona cross inakuja kabisa. Unaiangalia afu mwisho wa siku unaangalia defender yako ataitoa. Wewe kama kipa unafanya nini? Pazia. Alafu ile goli lingine nalo sijui kafanya, sijui alikuwa na upanchi. Hivi zile gloves siseme au unalalamika kwamba labda mvua, kwa sababu ulikuwa hamna hata mvua. Labda gloves zimeloa, mpira umemteleza. Sasa kama vipi si ungeupanchi tu ujue. Goli la tatu lile pale. Kazingua, mimi nampa 2. Tukiendelea juu pale nakutana na Dalot leo mimi nampa 4. Hajafanya chochote naye. Unajua yule naye anacheza nafasi sio yake, kwa hiyo kidogo ana struggle, mimi nampa 4. Tukienda katikati pale nakutana De Ligt. Nikutana De Ligt kidogo mimi nitamwona kwa sababu De Ligt kajitahidi sana kiukweli. Yule nampa 6, nampa 6 De Ligt. Kajitahidi sana kiukweli. Tukija kwa Maguire nampa 5.5. Kwa sababu kuna muda naye kama yani kama hana nguvu vile, kama kachoka choka vile. Umeona bwana. Lakini nikija tena kwa Yoro, Yoro mimi nampa 5 bwana. Yoro dogo bado anahitaji kudevelop. Ana miaka 18, mtoto mdogo, kwa anahitaji kudevelop. Mimi nampa 5. Tukienda pembeni kidogo nakutana na Mazraoui mimi nampa 5 naye kwa sababu kajitahidi upande wake kiukweli, kapanda kashuka, lakini kuna muda kule Matoma akanasumbua sana kwa sababu yeye anavyopanda. Sasa sijui alikuwa amekishua pumzi, sijui amechoka. Wewe utachokaje? Unalipa mamilioni ya pesa bwana. Huo ndio mchezo wako, huna kazi nyingine yoyote. Wewe ni kucheza mpira tu, inabidi usichoke. Umeona, tukienda katikati pale Mainoo na Ugarte wote na wakusanya pamoja na wapa 4. Yaani Ugarte mwisho wa siku alikuwa anacheza rafu tu. Yaani alikuwa ni kama anacheza rafu tu. Na Mainoo akawa ni kama anajitafuta vile. Yaani leo hata kocha kuna muda akaona bwana bora watoe wote wawili kwa sababu yule Ugarte angetaka kadi nyekundu na Mainoo naye akawa ni yani wale watoto walikuwa kama wanacheza kama mbwa mwitu wanamfuata. Sasa ukimfuata anakuwa anashindwa pa kwenda. Alafu kuna baadhi ya tachi kwa sababu yani yule atakuwa anacheza kama ni holding midfield, lakini kuna baadhi ya tachi alikuwa kama ana yani kama hajui pa kupasia yani. Yani alikuwa kama amezubazuba fulani hivi. Tukienda pembeni, tukienda mbele kidogo nakutana na Bruno. Bruno hata sijui alikuwa amepotelea wapi yani. Kuna muda naye nikanamtafuta Bruno uko wapi? Bruno mimi nampa 5.5. Yani kuna muda namtafuta Bruno uko wapi? Sijaona hata pasi yake yoyote ya Bruno. Sio alikuwa sio 5.5, Bruno nampa 5. Nampa 5 Bruno. Tukienda pembeni pale nani dogo hapo Diallo pale Diallo nampa 5.5. Kuna muda akaamka hivi, alikuwa kama amelala vile. Kuna muda akaamka, kuna mishono fulani akajaribu shuti moja akalijaribu ile pale, na lingine tatizo la Diallo leo nimekuja kuliona, anachelewa, anakaa sana na mpira, inabidi abadilike kiukweli. Alafu tukija pale Zirkzee kiukweli leo Zirkzee naye nampa 5.5. Kwa nini nampa 5.5? Amekosa huduma, hapasiwi mpira, kapasiwa mpira mmoja akajaribu kupiga shuti. Umeona, yani ile ndo inavyoonyesha Manchester inatakiwa wafanye pasi mpira kwa striker wako ashinde magoli. Kapasiwa mpira mmoja akajaribu kupiga shuti. Na kidogo na ile pale ingepita ingeenda vizuri. Na kiukweli katika kuhold mpira Zirkzee anajitahidi sana. Mimi nampa 5.5. Anajitahidi sana katika kufanya fanya dribble, anajitahidi na anajiamini. Tukienda kwenye substitution Garnacho hajafanya chochote. Na sana sana yule dogo alikuwa anakimbia kimbia. Hiyo naye nampa 5 tu kwa sababu kaingia kama substitution hajafanya chochote. Alafu tukienda kwa Højlund, hata sijui alikuwa anafanya nini. Yule Højlund sijui akafanya nini. Labda nyinyi mniambie, mimi hata sielewi. Sababu yani kaingia ndio muda mfupi, lakini yule kwa sababu ameingia muda mfupi hajafanya chochote, 5 nampa naye. Alafu tukija kwa udogo Kalia yule pale kidogo nampa 5.3 hivi mpaka afiki kwa Zirkzee 5.5. 5.3 kajitahidi kaamka pale. Ukiangalia jinsi walivyocheza kina Mainoo na Ugarte alivyoingia yule Collyer kidogo akaamka pale katikati. Ingawa bado hana experience unajua. Nadhani baadaye anaweza akawa midfielder mmoja akitokea bench anaweza akaleta mabadiliko katika matokeo.
Alafu tukiingia mtu mwingine ambaye nani ameingia, hata kuna nimewasahau nani mwingine ameingia. Kuna Yoro kaingia, amna Yoro alikuwa amecheza, kwa aliingia nani, Kolia aliingia na Anton. Yaani hata nimemsahau Anton, hajafanya chochote. Naye alikuwa hata sijamuona nani. Sasa sijui ni kwa sababu ni watu ni kwa na hasira matokeo, lakini sijamuona Anton. Kwa sababu kama angefanya chochote angefanya hata matokeo, angeleta hata nini? Hata goli. Lakini hata mpira yenyewe sijui aligusa yule. Yule anampa 5 yani. Lakini Onana kazingua big time yani. Mambo gani yale? Kulala lake wala. Anyway, hiyo ndio rating zangu. Wewe tiririka hapo chini kwenye comment. Wewe toa kama ukitaka kumpa Onana 0 mpe tu 0. Mimi nimempa hiyo 2 basi tu. Sasa sijui 0, lakini huwezi kumpa 0. Kacheza, kajaribu kufanya fanya vitu fulani hivi, lakini anyway, mchezaji ambao man of the match nampa De Ligt na 6 kwa sababu kidogo leo De Ligt alifanya kitu fulani ambacho wachezaji wengine hawakufanya. Ndio hivyo hivyo bwana kwa leo. Peace.